Tabora, karibu Toronto.
Wananchi wote wa kata ya Tumbi tunaomba tukusanyike hapo kibaoni kwa ajili ya kuongea na vijana wawili wa maajabu ambao wametembea nchi nzima kwa mguu, ikiwemo Shinyanga, Kahama, Mwanza, Musoma. Jana walikuwa mkoa wa Tabora Kaliua, leo wako kwa mara ya kwanza kabisa kata ya Tumbi.
Vijana wawili Richard Joseph Shilingi na Benfrida Francis Sulle waliodhamiria kutembea kwa miguu mikoa yote nchini Tanzania hatimaye wameingia mkoa wa Tabora wakitokea Kigoma kupitia njia ya Kaliua hadi katikati ya Manispaa ya Tabora.
Ni kitendo cha uzalendo na kwa kweli ni mfano wa kuigwa kwa vijana wa Kitanzania ambao ndio viongozi wa sasa na wa kesho. Kwa kweli ni kitendo cha kuigwa.
Vijana hawa ambao wanatumia bango maalum la kusukumwa kwa mikono kupitia matembezi haya wanalenga kusambaza ujumbe wa uzalendo kwa vitendo, uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi, matumizi na umuhimu wa bima ya afya iliyoboreshwa pamoja na chanjo dhidi ya Uviko 19. Hapa wanaeleza kile kilichowasukuma mpaka kufikia hatua ya kufanya matembezi haya ya kizalendo.
Kikubwa kabisa ni uelewa wa Watanzania juu ya jumbe tulizozibeba hapo, kwa sababu bango letu lina jumbe kuu nne. Tunazungumzia uzalendo, tunazungumzia watu kujiunga na bima. Ni uelewa mchache kwa Watanzania juu ya bima, hasa walioko vijijini, lakini uelewa mchache juu ya ugonjwa Uviko 19 kwa Watanzania kwa ujumla. Tuliguswa na uelewa mdogo. Kwa nafasi yetu ya pekee tukaamua kujitoa maisha yetu kwenda kuwahamasisha wenzetu, kwa sababu uelewa tunao juu ya hizi jumbe tulizo nazo.
Kabla ya kufika katikati ya Manispaa ya Tabora, kama ilivyo kawaida, wanalazimika kusimama kata ya Tumbi na kutoa elimu kwa wananchi.
Bango hili unaloliona Mtanzania mwenye mapenzi mema na Tanzania yako linakuhamasisha. Bango hili uende ukajiunge na bima ya afya. Bima zinapatikana zahanati, zinapatikana kwenye vituo vya afya, zinapatikana hospitali ya wilaya au mkoa. Nenda popote ulipo karibu na hospitali yako, uende ukajiunge na bima ya afya. Bango hili halikomei hapo, linaendelea kusema sensa ya watu na makazi jitokeze kuhesabiwa ifikapo mwezi wa 8 mwaka 2022. Bango hili Mtanzania linakuhamasisha uende kujitokeza kwenye sensa ya watu na makazi mwaka huu mwezi wa 8. Hakuna taifa linaloendelea bila ya kuwatambua idadi ya wananchi wake pamoja na makazi yao.
Tangu walipoanza matembezi haya Disemba 7 mwaka 2021 huko wilaya ya Kahama, mpaka sasa wamekwisha tembea mikoa saba na sasa Tabora ikiwa ni mkoa wa nane, wakiwa wanatimiza zaidi ya kilomita 3200 kiguu na njia kwa lengo la kusambaza uzalendo kwa vitendo.
Sisi wanawake tunaweza, hususa kama tumetaka jambo letu fulani, hususa yani la kuelimisha, kwa kweli tunaweza na tuna nguvu kwa kweli. Kwanza napenda nimpongeze mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pia nampongeza dada yangu ambaye anayetembea kwa ajili ya kutuelimisha sisi wakazi wa Tumbi, wamefika hadi hapa kwetu Tumbi. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ila nashauri, napongeza pia. Jamani, watu tuongezeke. Narudia mada husika ya mwanzo. Vijijini watu hawaelewi nini maana ya sensa. COVID hawaelewi. Kwanza mtu kimwambia hivi kuna chanjo labda nanili ya nini ya Johnson Johnson, mtu haelewi nini maana yake. Yaani mtu anahisi kwamba akichanjwa chanjo leo labda yani umri wake wa miaka unapungua. Kumbe kitu kama hicho hakuna. Jamani, tunahitaji shule. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana kumuona mdada kama yule kaacha shughuli zake anatembea kama hivi kutuelimisha sisi Watanzania wenzake. Nimefurahi sana.
Wakati mwingine ni vigumu kuamini pale wanaposema malengo yao ni kutembea mikoa yote ya Tanzania kwa miguu, maana hata wapo Wasamaria wema waliojitokeza barabarani na kutamani kuwasafirisha kwa vyombo vya moto walivyokuwa navyo, lakini msimamo na dhamira yao ni kuendelea kukanyaga ardhi ya Tanzania kwa nyayo zao mpaka dakika ya mwisho.
Changamoto kwanza ni mapori ambayo tunakutana nayo, lakini usiku tunapambana mpaka tunayamaliza. Changamoto nyingine labda kama mimi binafsi na hata mwenzangu pia mimi nilishai kugafla tu nikadondoka nikawa nimepoteza fahamu, lakini nilipewa huduma ya kwanza. Lakini mwenzangu changamoto kubwa iliyowahi kumkuta alishai mpaka kulazwa. Kwa hiyo mwanzo wa safari miguu ilivimba akajaa maji, tukawa tunaitoboa tunakamua maji, lakini ilifikia hatua ya kwenda mpaka kulazwa na akaongezwa drip za maji. Tulikuwa wilaya ya Maswa. Kwa hiyo changamoto zipo na tunakabiliana nazo kwa sababu hiari ya shinda utumwa, tumejituma.
Wanapoingia manispaa ya Tabora wanapokewa na viongozi wa taasisi ya vijana wazalendo nchini Tanzania Patriotic Organization na kuwafikisha hadi shule ya sekondari Sikanda kwa lengo la kufikisha ujumbe wao kwa jamii hii.
Hii ni shule ya sekondari ya Sikanda iliyopo kwenye manispaa ya mkoa wa Tabora katikati ya mji. Na hapa unayoyaona wako kwenye madarasa ya Uviko 19. Maana madarasa ya Mama Samia ya fedha ya Uviko 19.
Tunaposema uzalendo tunamaanisha kwamba ni ile hali ya mtu kujitolea katika kufanya jambo fulani ambalo lina manufaa kwa jamii nzima. Tumeshukuru sana kwa vijana wao kuja hapa na kutuelimisha, na tunaahidi kwamba tutaenda kuutumia vizuri huo ushauri wao ambao wenyewe wametuletea hapa shuleni kwetu kwa ajili ya kwenda kuelimisha na watu wengine wanaokaa huko majumbani.
Tafadhali usikose sehemu ya pili na ya tatu ya ziara ya vijana hawa hapa mkoani Tabora. Shukrani za pekee ziende kwa viongozi wa serikali ya mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wao katika kupokea ujumbe huu wa vijana hawa wazalendo. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.